Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki Kombe la Dunia kwa mwaka 2026 ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya DR Congo. Basi ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya DR Congo dhidi ya Mauritania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya DR Congo kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni mchezo wa kwanza wa kutafuta nafasi ya kwenda Kombe la Dunia mwaka 2026 kutokea katika kundi B. Fahamu timu ya taifa ya DR Congo katika kipindi cha kwanza waliweza kucheza kabumbu safi, lakini katika kipindi cha pili tunaona kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, hapa tukienda kumwongelea Sébastien Desabre, aliweza kufanya mabadiliko kidogo ya kuweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Meschack Elia na nafasi yake akaingia Theo Bongonda, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ndiye alienda kuleta mapinduzi ya timu ya taifa ya DR Congo kuweza kufanikiwa kupata ushindi mbele ya taifa la Mauritania, ambapo tunashuhudia katika dakika 62 timu ya taifa ya DR Congo aliweza kujiandikia bao lao la kwanza kupitia kwa Yoane Wissa, mchezaji wa Brentford ya pale nchini England, ambapo tunashuhudia Yoane Wissa alipokea pasi safi iliyopigwa na Theo Bongonda, mchezaji anayecheza Cadiz inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Spain. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 81 kupitia kwa pasi iliyopigwa na golikipa Lionel Mpasi, basi kwa upande mwingine mchezaji Theo Bongonda akaweza kuiandikia timu ya taifa ya DR Congo bao la pili, na bao hili mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya DR Congo imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Mauritania, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine huu ni mchezo wao wa kwanza wa DR Congo kutafuta nafasi ya kwenda Kombe la Dunia mwaka 2026 kutokea kundi B. Fahamu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Hennock Inonga, wenyewe na Msimbazi hupenda kumuita Inonga Baka Varane, ameweza kupata wasaa wa kucheza mchezo huu na ndiye mchezaji pekee kutokea katika bara la Afrika ambaye ameweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo yenyewe hupenda kujiuta Leopards, ambapo tunashuhudia wachezaji wengine wote walobakia 10 wametokea nje ya bara la Afrika, wanacheza kabumbu katika bara la Ulaya huko. Kwa hiyo tunashuhudia Hennock Inonga kutokana na kiwango chake anakionyesha, basi ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeweza kuanza mchezo huu mbele ya Mauritania. Lakini tunashuhudia Hennock Inonga aliweza kucheza dakika zote 90. Katika kipindi cha pili dakika ya 84 aliweza kutoka mchezaji Cedric Bakambu na nafasi yake akaingia Fiston Kalala Mayele, mchezaji anayecheza Pyramids ya pale nchini Misri. Kwa tunashuhudia Mayele aliweza kuingia dakika 84 na kuweza kucheza kwa dakika 6 katika mchezo huu, na tunashuhudia Hennock Inonga katika dakika ambazo ameweza kucheza basi ameweza kufanikiwa kupewa kadi ya njano, lakini ameweza kupata wastani ama average ya 7.3 kati ya 10. Kwa hiyo alikuwa katika performance nzuri mbele ya Mauritania. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu kucheza katika timu ya taifa ya DR Congo inathibitisha ubora wake na kuweza kuaminiwa katika mchezo mkubwa huu wa kimataifa. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na ushindi ambao wameweza kupata DR Congo, huku Hennock Inonga Baka Varane akilisaidia taifa lake kuweza kupata ushindi katika mechi yao ya kwanza kutafuta nafasi ya kwenda Kombe la Dunia katika mchezo wa kundi B. Wewe umezipokea taarifa hizi kwa sababu mpaka sasa DR Congo wapo katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi B, kundi ambalo linaundwa na wao DR Congo, Senegal, South Sudani, Sudani wenyewe, Togo na Mauritania. Nenda eneo la comment kwa upande wako, nini mtazamo, nini maoni? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.